Hapa studio tunaye Anna Claire Shija. Anna Claire Shija ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Naona vitabu vimesheheni. Na jana kama unakumbuka tulikuwa na mwanasheria hapa, msomi wa sheria ambaye naye ameandika kitabu cha Uzalendo, na leo pia tunaye mwanasheria ambaye naye ameandika kitabu kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Karibu sana Anna Claire.
Asante sana Salma, nashukuru kwa nafasi nzuri kabisa.
Habari za asubuhi.
Asante, nafurahi kuwa hapa studio leo.
Karibu sana. Sawa kabisa, na sisi tumekufurahia.
Asante, nashukuru sana.
Tunataka wanawake ambao, yani wanaume mmeanza kuniendea kwa sangoma. Tunapenda wanawake ambao kwa kweli wanajitoa kwa ajili ya wanawake wengine. Nimeona sasa hivi kiukweli kabisa watu wengi tumehamasika kuweka mawazo yetu katika maandishi.
Nashukuru. Ndio.
Nataka tuanze nyuma alafu tutakuja huku, alafu tutakuja hapa mbele.
Sawa.
Tuna changamoto kubwa sana ambayo inatukabili sisi Watanzania, wengi wetu hatupendi kusoma vitabu.
Ni kweli.
Wanasema ukitaka kumnyima maarifa si weka ujumbe kwenye maandishi, ukitaka kumficha Mtanzania weka ujumbe kwenye maandishi, kitu kama hicho.
Maarifa.
Kuna msemo fulani hivi. Lakini wewe kama mwandishi wa hichi kitabu ulizingatia nini ili kumfanya yule asiyependa kusoma aweze kusoma?
Asante Salma. Mimi aina ya vitabu ambavyo naandika ni vitabu vya ushauri wa maisha. Kwa mfano, Thubutu Kufanikiwa ni kitabu ambacho kinakushauri mbinu mbalimbali za kufanya ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Sasa ninajua hakuna mtu yoyote ambaye hapendi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ili kumhamasisha mtu kusoma, namwambia kwamba kwa sababu unahitaji kufanikiwa, unahitaji maarifa. Sasa hayo maarifa ukiyapata na ukayaweka katika vitendo, yatakusaidia wewe kuweza kufika katika yale malengo ambayo wewe unataka kufika. Kwa hiyo lengo sio kusoma, yani lengo sio kusoma kitabu. Lengo ni kuhamisha yale maarifa ambayo yako kwenye maandishi kuja kwako wewe ili uweze kwenda kuyafanyia kazi na yalete matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi niwahamasishe Watanzania, hii hulka ya kusema kwamba sisi hatupendi kusoma tuachane nayo, kwa sababu Watanzania tunapenda maendeleo na maendeleo yanakuja kwa mtu kupata na kuyatumia maarifa. Basi hakuna haja ya kujiwekea uzio kwamba mimi sipendi kusoma, mimi sipendi kusoma.
Na hiyo mentality inabidi tuitoe sasa.
Ni mtazamo tu. Ni mtazamo kwamba wewe unataka maendeleo. Mimi mara nyingi huwa nafanya pia seminars. Salma, ukiniruhusu mwishoni nitasema.
Mwishoni tutazungumza kuhusiana na
Huwa nafanya pia semina, lakini yote hiyo nafanya semina katika kumhamasisha mtu. Ile content ambayo naiweka kwenye semina inapatikana pia kwenye kitabu. Lakini kwa sababu Watanzania tunapenda masimulizi zaidi na sio kitu kibaya.
Okay.
Kwa hiyo natumia semina kuwaelekeza, kuwasimulia yale ambayo pia yako kwenye kitabu kwa asilimia kubwa, ili anapokwenda na kitabu akipitia kusoma inakuwa tayari mambo mengi ameshayapata kwa njia ya simulizi. Na inawasaidia watu wengi pia kupata hiyo motisha ya kuanza sasa kupenda kusoma, kwa sababu anagundua kumbe kile nilichoambiwa kwenye semina ndicho hichi ambacho kiko kwenye kitabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimejifunza, nimeelewa. Kwa hiyo ngoja nikafanyie kazi. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji tu kubadilisha mtazamo.
Nakumbuka, ndio.
Sio kwamba hatupendi kusoma. Sasa unasoma ili ufanye nini? Si unasoma ili upokee kitu ambacho kitakuletea mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo kama kupata maarifa ndo njia, basi inabidi uyapate.
Sawa, na katika hilo nakuelewa kwa sababu kuna mwandishi mmoja nafikiri wengi tunamfahamu, Eric Shigongo.
Yeah.
Nani zake zilikuwa zinasomwa sana, hadithi zake kwenye magazeti fulani ya kwake alikuwa anatoa. Utakuta wamama wanachukua zile wanasoma, lakini ukiangalia mle ndani kuna kakitu ambacho kanawavuta wale wakina mama, ndio maana wanasoma.
Kanawavutia.
Kwa hiyo ulichokizungumza kwamba sio kusoma kitabu, ni nini kiko ndani.
Ni kweli. Ni kilichoko ndani, ndio.
Kwa hiyo okay, na lazima tuangalie pia tusome aina. Yaani kabla hujaandika kitabu unafanya research kwamba watu hao wanahitaji nini, nikiwawekea nini ndio wataweza kukifuata.
Ndio wataweza kuvutiwa.
Wanasheria na uandishi wa kitabu kama Fanikiwa hivi, yani vitabu tunategemea labda tuvione kama kwa watu wana saikolojia fulani hivi. Kwa nini kwa mwanasheria Anna Claire?
Yeah. Mimi Anna Claire kwa nature yangu napenda kushauri watu. Na ushauri, Salma, tunaupokea kila siku kwenye maisha yetu. Yaani wewe unaweza ukapata changamoto yoyote ama kitu fulani kikawa hakiko Yaani unakitafutia ufumbuzi kwenye kichwa chako, unaona bado mawazo yako peke yake hayawezi kukupelekea kupata utatuzi.
Ndio.
Unaamua kushare na rafiki yako au ndugu yako au mfanyakazi mwenzako kazini na kadhalika. Anakushauri, bwana Salma kwenye hili au Anna Claire kwenye hili, mimi nafikiri fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi napenda kushauri watu. Yaani mimi saa nyingine naweza nikamshauri mtu hata hajaniuliza ushauri, lakini as long as ameshare tu, naambia lakini hapo mimi nahisi ungefanya hivi na hivi mambo yangekaa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoanza kuandika vitabu, yaani sikuwahi kujiona kama mwandishi wa vitabu, lakini mimi ni mshauri. Kwa hiyo naandika vitabu vya ushauri.
Okay.
Hapa nimeandika Thubutu Kufanikiwa na viko vingine ambavyo sijavitoa bado, lakini vyote ni vitabu vya ushauri. Na unapomshauri mtu uhitaji kuwa mwanasaikolojia. Kwani tukienda kwa rafiki zetu au ndugu zetu au mama au baba, naomba ushauri wa jambo hili, anakuwa amesomea saikolojia?
Hapana.
Hapana. Anakushauri, lakini na wewe unapima kwamba huu ushauri niloupata kwa mazingira yangu na mimi mwenyewe moyoni mwangu najisikiaje juu ya ushauri. Then kama unaona ni mzuri na moyo wako una amani juu ya huo ushauri, unaufanyia kazi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana nilipata interest, nikasema siwezi kuitisha mkutano wa Tanzania nzima kuwashauri. Kwa hiyo ushauri wangu utapitia kwenye njia ya maandishi ndio utaweza kuwafikia watu kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ndipo interest ya kuanza kuandika ilipoanzia, kwa sababu napenda kushauri watu.
Okay. Okay. Zaidi kilichopo ndani ya Thubutu Kufanikiwa.
Thubutu Kufanikiwa, mimi binafsi kwanza napenda maendeleo. Napenda maendeleo yangu, lakini napenda kushauri na wengine waweze kupata maendeleo. Kwa sababu naamini hata Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kupiga hatua nzuri zaidi kwenye maisha yetu. Ukifika hapa unaongeza tena, unafika hapa unaongeza tena lengo, hivyo hivyo ndio dhana nzima ya maisha. Kwa hiyo mimi nilipata msukumo wa kuandika hiki kitabu kwa sababu nina bahati nzuri kwenye hichi kitabu nimetumia baadhi ya mifano kutoka katika maisha yangu mwenyewe binafsi.
Binafsi. Okay.
Naomba uniruhusu nitoe mfano mmoja.
Ehe, tafadhali.
Mimi nikiwa kidato cha kwanza miaka hiyo, lilitokea shindano la uandishi wa insha, likabandikwa shuleni, tukaambiwa kwamba tunapewa kama wiki moja hivi watu wanaotaka kushiriki washiriki. Mimi nikapita nikalisoma, title ilikuwa mshauri Mheshimiwa Rais namna ambavyo unaweza kuboresha maisha ya vijana na watoto wa Tanzania.
Wakati huo alikuwa rais nani?
Alikuwa Mkapa.
Mkapa.
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikaangalia lile tangazo, nikaona kama nina kitu fulani, yani kinanisukuma kwamba nishiriki lile shindano. Nikaangalia kwa mara ya kwanza, nikasema hapana, sitashinda. Nikarudi bwenini kwa sababu ilikuwa ni shule ya boarding. Siku ya pili bado nikarudi tena kwenye tangazo nikasoma, lakini nikasema mbona kama nina kitu, sitaweza. Siku ya tatu baadaye nikasema hivi, kwa nini nisiandike tu? Acha nijitoe muanga, acha niandike tu, kitakachotokea ndio hicho hicho. Kama nitashinda sawa, nisiposhinda basi, lakini nimejaribu na mawazo yangu labda wameyapata huko.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa chini nikaandika kwa kalamu tu ya mkono na karatasi za kawaida zile za mistari mistari. Baada ya miezi miwili simu ilipigwa shuleni kwamba Anna Claire ni kati ya washindi 10 bora wa kwanza kitaifa kati ya wanafunzi 2000 walioshiriki hili shindano. Na lile shindano lilikuwa linaandaliwa na UNICEF Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto. Nilifurahi sana na sikutarajia. Nikasema hivi, kumbe kile nilichokiandika kilikuwa kina maana. Lakini tukaambiwa kwamba tunatakiwa turipoti hapa Dar es Salaam. Hiyo shule ilikuwa ni Iringa.
Ehe.
Tukaambiwa tunatakiwa turipoti hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza azimio la vijana wa Tanzania.
Ehe.
Kwa hiyo nikaja tukaungana na wale wengine 9 na mimi wa 10 na wengine wengine, tukakaa kambi na kutengeneza hilo azimio mpaka likakamilika. Baada ya hapo, kumbe tulikuwa kwenye shindano lingine bila sisi wenyewe kujijua, na tulikuwa tunaangaliwa ushiriki wetu na mambo mengine ambayo wao walikuwa wanaangalia kama vigezo. Nikapewa taarifa baada ya kama wiki mbili kwamba nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa vijana wa Afrika katika mkutano wa vijana wa dunia.
Ah, jamani. Kumbuka alisita mara mbili, mara ya tatu ndo akaamua kujitoa muhanga.
Yes.
Haya, hatimaye.
Kwa hiyo nikapewa mfanyakazi wa UNICEF wa kunisindikiza kwa sababu nilikuwa sijafikisha miaka 18.
Ehe.
Nikapewa $100. Kwa wakati huo mimi ni mtoto mdogo, ilikuwa ni pesa nyingi sana, nilifurahi.
Ehe.
Nikaenda kule, nilikaa nchini Sweden ndio huo mkutano ulifanyika, na nilikuwa Mwafrika pekee katika huo mkutano.
Ehe. Ehe.
Nikapewa nafasi ya kuhutubia kwenye mkutano, lakini nikapewa nafasi ya kushiriki mambo mengi kwa muda wa siku 5 nchini Sweden mpaka niliporudi shuleni kwangu Ruaha Sekondari Iringa.
Kwa hiyo
unarudi a winner number one, eh?
Narudi a winner na nimewakilisha sio tu Tanzania, lakini nimewakilisha Afrika katika ule mkutano. Kwa hiyo mimi tangu siku hiyo maisha yangu yote mpaka siku nakufa yatahusu uthubutu, kwa sababu niligundua kitu kikubwa sana kwamba kama nisingeweza kujaribu siku ile, nisingekaa nikajua kama nilikuwa na kitu kichwani mwangu ambacho kingeweza kunifanya kuwa mwakilishi wa Afrika katika mkutano wa vijana wa dunia. Nisingejua mpaka nakufa.